Cha kwanza cha kanuni za bajeti za mwaka 2015. Sasa katika kutekeleza majukumu haya, wizara imeamua kuanzisha kongamano la kodi la kitaifa kwa mwaka huu wa 2023, yani Annual National Tax Dialogue, litakalofanyika siku ya Jumatano tarehe 11 Januari 2023 katika ukumbi wa JK Convention Center jijini Dar es Salaam kuanzia saa 2 asubuhi. Kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu itakuwa ni maboresho ya sera kwa maendeleo ya watu, yani policy reforms for people's development. Kwa hivyo sisi tumeamua kuwaita pamoja wadau kutoka sekta mbalimbali na hususan sekta binafsi ili tuweze kukaa pamoja katika tukio moja ambalo katika nchi hii halijawahi kutokea, na tukio hilo tumeliita Annual National Tax Dialogue. Ni tukio ambalo litatukutanisha tuweze kupokea maoni ya wadau hao ambao ni wakurugenzi, mameneja, wataalamu wa kodi, wafanyabiashara na makundi maalum kwa pamoja na mabalozi mbalimbali. Hili ni tukio la kipekee ambalo litawakutanisha wataalamu wa uchumi, fedha, kodi nchini kutoka serikalini na sekta binafsi ili kujadili mustakabali wa nchi yetu katika kukuza uchumi, biashara, uwekezaji na hatimaye kuongeza mapato ya serikali. Sasa tuna mada ambazo tunatarajia zitawasilishwa na zitajadiliwa katika siku hii. Mada kama zifuatazo. Ya kwanza, tutajadili kuhusu hali ya uchumi duniani, fursa na athari zake kwenye sera za uchumi, uwekezaji na biashara nchini Tanzania. Tunajua kile kinachotokea ulimwenguni, lakini pia tunafahamu kabisa zipo fursa na athari zake kwa uchumi wetu. Kwa hiyo tutajadili siku hiyo pamoja na sekta binafsi, tujue kwa nchi yetu tunafanya kitu gani. Lakini pia tutajadili kuhusu mfumo wa kodi, ada na tozo nchini na hali ya ulipaji kodi wa hiari. Nini ambacho tunapaswa tukifanye baada ya kutambua mfumo wetu upo namna gani? Lakini pia tutajadili changamoto za ulipaji kodi wa hiari katika mazingira ya uchumi, biashara na uwekezaji ya sasa nchini Tanzania. Lakini pia tutajadili mchango wa sekta ya fedha katika kukuza uchumi, biashara na uwekezaji wakati huu wa changamoto za uchumi duniani. Tunatambua namna ambavyo sekta ya fedha ina umuhimu wa kipekee kabisa katika kuchangia ukuaji wa uchumi ili watu wetu wapate mapato, wapate ajira, lakini pia uwekezaji na biashara ziongezeke. Sasa tutatazama sera ambazo tuko nazo kwa kipindi hiki, hasa hasa ukizingatia mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea hapo huko duniani. Sasa jukumu la Wizara ya Fedha katika tukio hili, katika kongamano hili, itakuwa zaidi ni kusikiliza na kukusanya maoni kwa nia ya kuboresha uratibu wa maoni na kuongeza ushirikishwaji wa makundi hayo katika utunzi wa sheria. Na baadhi ya mada hizi bahati nzuri kabisa zitawasilishwa na sekta binafsi yenyewe. Kwa sekta binafsi ndio wadau wetu katika kukuza uchumi nchini Tanzania, na wao ndio watatueleza ni kwa namna gani wanaona hali ilivyo, lakini pia wanapendekeza sisi serikali tufanye nini katika kuhakikisha kwamba tunawahudumia ipasavyo, lakini pia tunajenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza uchumi, uwekezaji pamoja na biashara. Tunatarajia kuwa na washiriki zaidi ya 300 katika tukio hili, na zaidi sana hawa ni wafanyabiashara, ni wakurugenzi wa biashara zao. Wao wanafahamu zaidi biashara kuliko sisi, na sisi tunapaswa tusikilize yale ambayo yanawasibu ili kuhakikisha kwamba tunatunga sera na sheria ambazo zinaendana na mazingira ya kibiashara ambayo yapo. Kwa hiyo wapo wafanyabiashara zaidi ya 300 wamealikwa katika tukio hili kutoka kila pande ya nchi, lakini zaidi sana eneo lile la Dar es Salaam. Na hivyo tunapenda kuwahimiza Wale ambao tumewaalika.